Ukiwatusi maana yake ni kwamba hasira zako wewe zinashuka na laana itatoka. Ikishatoka laana, basi rangi yao inarudi kwenye hali ya kawaida. Endelea kijana.
Shega, Guram na kiboko ya wachawi wamejamba ushuzi unaonuka vibaya mno kwa sababu wamekula makande mabichi.
Kiboko ya wachawi, tumeshapona sasa. Naiona kabisa ngozi yako halisi hiyo hapo. Sijui wewe kwangu unaiona? Ndiyo, sasa namuona Guram mwenyewe kabisa, original super Guram. Tena umeglow. Ase, kumbe kijana alikuwa serious kweli. Huyu kijana ana madini. Mke wangu, asante sana kwa kutupambania.
Mimi bado sijaridhika kwa kweli.
Kwa nini tena?
Mimi naona kama tumepigwa, tumeibiwa tu bwana. Huu ni wizi umefanyika kwa sababu haiwezekani kijana alipwe milioni 50 afu kazi yenyewe ndio hii ya kitoto. Kazi ndogo hivi mtu katamka maneno matatu tu manne apewe milioni 50. Wakati milioni 50 wenzake wanawekeza hadi miaka na miaka huko ndio apate hiyo pesa.
Tena sio maneno mawili tu, maneno mawili alafu pia ni matusi. Mtoto mdogo kama huyu kuwaambia watu wazima kwamba eti Guram na kiboko ya wachawi wamejamba ushuzi unaonuka vibaya mno kwa sababu wamekula makande mabichi. Kwa hiyo bwana Guram umenunua matusi kwa kiasi cha pesa milioni 50. Na mama, we mama, wewe shemeji, acha kufoka, acha kukasirika. Mumeo asingepona wala kiboko ya wachawi asingerudi kwenye hali yake ya kawaida pasipo matusi ya huyu bwana mdogo. Guram kanunua matusi kwa shilingi milioni 50 huyo. Stupid man. Stupidness. Don't make noise here. Acha upumbavu mjomba Nchumali. Mimi sijataka kununua hayo matusi. Wewe ndio umefanya ninunue. Nani kaleta idea ya kununua hayo matusi kama sio wewe? Acha kuleta ujinga basi. Acha kuleta upumbavu. Ili mradi tumesaidiwa, tumepona, basi mambo mengine yameisha, yamepita. Mimi hiyo pesa nimesamehe. Kama kijana katutapeli, whatever the case bwana.
Jamani, mimi kazi yangu simeisha.
Kazi tayari. Kazi yako tayari.
Basi mimi naomba kidogo niwaombe ruhusa niondoke kwa sababu hiki kikao kinachoendelea sasa hakinihusu. Msije mkaingiwa na tamaa mkanikaba hapa mniibie pesa zangu tena. Kijana, hebu ngoja kwanza usiondoke. Hivi unajisikiaje kuchukua pesa za watu wazima wenye akili zao timamu ambao wanafanya kazi kwa bidii kwa nguvu zote, wanawekeza pesa nyingi kiasi hicho, milioni 50 kwa kazi ya kitoto kama hiyo? Kazi ya kutukana watu tu unapewa milioni 50. Wewe unajisikiaje? Olo ini olo, I proud myself to be me. Kwa kweli najisikia vizuri sana sana. Hebu kwanza iweke akili yako sawa, halafu hebu fikiria, uwe na fikira za kibinadamu.
Tayari nishaweka sawa.
Unafikiria eh? Sasa niambie, hiyo pesa uliochukua kweli inaendana na kazi ulioifanya?
Kama sheri.
Ni haki kweli kuchukua milioni 50? Maana hiyo pesa mme wangu anawekeza miaka miwili mitatu ndo anaipata. Wewe unaichukua kwa sekunde mbili tu. Kazi yenyewe ndogo kama hii ya kuongea maneno ya hovyo hovyo ya matusi. Hebu acha hizo zambi we kijana. Hizo zambi ni kubwa sana, hutoweza kuzibeba.
Naweza.
Rudisha hiyo pesa. Wewe hapo chukua 20,000 au 30 tu inakutosha. Tena hiyo pesa ni kubwa sana. Wewe ungetakiwa uchukue hata 10,000 kwa sababu ya nauli na pesa kidogo ya matumizi kuliko kuchukua milioni 50. We kijana, hebu kuwa na roho ya huruma. Rudisha hiyo pesa. Huruma sio malezi mama. Sawa? Huruma sio malezi. Hivi Bwana Guram, wakati mnanifukuza shule huyu mama mlimshirikisha kweli?
No.
Basi sio kosa lake kwa sababu hajui ni kitu gani kinaendelea. Mimi nina uhasama na nyie. Mnajua kabisa ni kitu gani mmenifanyia cha kikatili. Kama nyie mlikuwa ni watu kweli mna utu, msingelinifukuza shule kwa siku mbili zilizobaki kufanya mtihani. Mtu mmoja hawezi kutia hasara kwenye shule kubwa kama ile ambayo umewekeza zaidi ya mabilioni ya fedha. Sasa hivi milioni 50 mimi niliyoichukua, mnaona kama ndio sijafanya utu. Huo ni utu pia. Hayo barangirangi angewatoa nani? Si mngejitoa wenyewe basi. Mimi sikuwa na shida na nyie. Nyie ndio mlikuwa na shida na mimi, ndio maana mmekuja kunitafuta. Maja, you better watch your back.
Abe?
Kwa helini.
Hello. Ama kweli huduma sio malezi. Huduma hivi, huduma huruma. Huruma sio malezi. Gula na akili zako zote, madigrii, mafedha, manini, makorokocho, manini, manini. Lakini leo umeyanunua matusi ya bwana mdogo Chali tu kwa shilingi milioni 50. Kanunua matusi kwa milioni 50 huyo.
Vipi Dr. Martha, ile rangi aliyokuwa nayo Bi Kachala, hivi unafikiri ile rangi itakuwa ni rangi ya nini, imetokana na nini? Kwa sababu nakumbuka mwanzoni uliniambia kwamba yule alikuwa mgonjwa, aliletwa hapa akiwa mahututi. Sasa ile rangi hukufanya uchunguzi kweli ukajua ni rangi ya nini ile?
Hapana, kwa kweli. Nakumbuka nilichukua hadi vipimo vya DNA vya yule mama ili kujua kama kweli ni binadamu wa kawaida, lakini DNA ilionyesha kweli ni human being. Halafu nikapima damu nikuona kama kuna mchafuko wa damu, lakini damu yake iko sawa. Yaani kwa kweli nilikuwa confused, sikuelewa kabisa ni kitu gani kinaendelea kwenye mwili wake, kwa sababu ile rangi ilitokea tu ghafla. Yaani ghafla binivu mtu kabadilika rangi. Kwa kweli mimi sikupata suluhisho, sijui chochote dokta.
Mimi mwenyewe yule mzee ananichanganya sana. Zumbe anavuruga akili, unajua. Anachanganya sana yule mzee. Sasa mtu analazimisha eti atolewe ile rangi. Kweli? Mimi nitawezaje? Kwa sababu sijui lile ni tatizo gani. Ugonjwa ule mimi siujui. I don't have idea. Halafu mtu analazimisha, oh, nitoe haya marangi, la sivyo niletee mke wako. Mimi nimletee mke wangu mimi? Mimi nitoe yale marangi nitawezaje?
Kwani ni lazima wewe kumsaidia kumtoa hayo marangi? Wewe mpe pesa yake Sengo, mpe. Mimi nimekwambia toka muda, yule mzee mpe hela yake, mkatane, kila mtu apite njia yake.
Pesa kaikataa, kasema hataki tena hela. Anachokitaka yeye ile rangi itolewe, na kama nimeshindwa kutoa rangi basi nimpelekee mke wangu halali kabisa na sio wafyongo fyongo. Najua Nicole huna heshima. Umetoka huko ulikotoka, vu kwenye nyumba ya watu, umeingia ndani, sawa, sio mbaya. Sasa unakuja tena unakaa unabwatakala kwenye viti vya watu, hujui hivyo viti ni viti vya aina gani, huenda ni viti vya mizimu, unakaa tu bila kukaribishwa. Unakuja kukalia vitu vya nchakali wewe. I don't care. I don't care bwana Sunga Mbisi. I don't care. Mi mwenyewe ni kitu cha nchakali vile vile. Nimekuja nikuambie kwamba kule shughuli nishamaliza. Ile kazi ya kuwasaidia wale mabwana tiba ya asili nishamaliza. Nimerudi kwako sasa mjomba, kwa sababu nilikuahidi baada ya kumaliza zile harakati nikutane na wewe tuzungumze kama wanaume wa shoka. Mimi sina mazungumzo na wewe zaidi ya bato tu. Na bato hili sitaki lipiganiwe vichochoroni, nataka lipiganiwe uwanjani kabisa, kweupe mchana, wakiwepo wananchi watizame, ili wenyewe ndo watachagua kati ya mimi mzee Msegena na Nicole nani kiboko. Ndio watachagua wananchi. Kwa hiyo ndugu yangu, hapa tupange tarehe tu ili tuonyeshane unyabwimbwi huo mbele za watu. Shega. Mimi niko tayari, na ili uone kwamba niko serious, nitaenda kutengeneza diss track hip hop kali ambayo inakuhusu wewe mzee Sunga Mbizi. Na hiyo nyimbo nitaiachia siku ile ile ya pambano letu ili watu wasikie kwanza namna ninavyokuchana katika mziki na namna nitakavyokuchana pia ulingoni. Nipe tarehe, nipe tarehe, mimi niko tayari. Mzee, siku nzuri ni siku ya tarehe 21, tarehe isiyogawanyika, tarehe ambayo imekaa kinyabumbu zaidi. Tarehe 21 mwezi huu tuonyeshane ufyumbulo.
Baba, mama, nimefanikisha. Kazi yenyewe ilikuwa rahisi sana, ni kazi tu ya kuongea, tena kuongea maneno ya hovyo ambayo yamepitiliza. Kazi ya sekunde kadhaa ambayo imeniingizia milioni 50, hiyo itakuwa ni historia na sitasahau kwenye maisha yangu. Hapa ninavyoambia nimejaa fedha. Sasa mwanangu, ili uone kwamba baba yako sina tamaa, sina tamaa hata kidogo. Kwenye hiyo pesa ulioipata yote milioni 30, potelea pwete wewe mwenyewe utakachofanyia, lakini mie ya kwangu hapo milioni 20. Naitaka hiyo pesa sasa hivi hapa.